Bila sayansi hakuna maendeleo. Tuanzie hapo, kwa sababu sayansi ndio inayotumika kutatua changamoto zozote kwenye afya, kwenye kilimo na hasa hasa pia kwenye kiviwanda, ambapo ndo mtazamo au mustakabali wa serikali ya awamu ya tano. Bila kuwa na wanasayansi ambao watatutengenezea mashine, ambao watarahisisha utengenezaji wa vifaa mbalimbali, ambao watatusaidia kwenye kutengeneza manufacturing process. Uchawi hapana, siwezi kusemea kwa sababu unajua kuna mambo ambayo labda kama unashiriki ndio unaweza ukayasemea. Kwa hiyo sijawahi kukutana na uchawi kwenye sayansi. Kwa hiyo sidhani kama uchawi unaweza kutumika kwenye sayansi. Kuhusu swala la sayansi na Mungu, ningesema kwamba sayansi haiamini kuna Mungu, ila wanasayansi wana imani zao. Kama ilivyo taifa la Tanzania tunasema sio taifa la kidini, ila wananchi wana imani zao wenyewe. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Na kwenye swala la uchawi, uzuri wa sayansi ni kwamba ni kitu ambacho kiko wazi. Hatuwezi kukataa kitu kipo au hakipo. Ndio maana Mungu unasema, sayansi inasema hayupo Mungu kwa sababu hamna mtu ambaye ameshatuonyesha Mungu yuko wapi. Kwa hata uchawi hatuwezi kusema unaweza kutumika kwenye sayansi au hapana, ila ili kuweza kusema unatumika lazima kuwe na experiments, majaribio ya mara kwa mara, na njia ya majaribio iwe wazi, maanake wanasayansi tuna share knowledge, utafiti tunaugundua, na mtu mwingine yeyote aliyepo popote duniani aweze kurudia majaribio na apate majibu kama hayo. Kwa hiyo watu wengi wanachokiona wanadhani ni sayansi, ile ni teknolojia. Kwa hiyo tayari watu wanavutiwa na teknolojia. Kwa hiyo ukianzia hapo kwenda kuwaelekeza kwamba hichi kimetokana na sayansi, na hii ndio sababu tunawahitaji wanasayansi, watu wanaanza kuwa interested, wanaanza kupenda, kuvutiwa na kujifunza. Wanavutiwa sana. Yaani ukisema wanafunzi hawapendi sayansi, wanavutiwa sana. Labda ni mazingira magumu au uwekezaji au vifaa shuleni havipo au inavyofundishwa inakuwa haivutiwi. Lakini sayansi inavutia sasa kwa watoto wadogo.
Tunawachukua vijana, tunawaweka kwenye mazingira ambayo kwa at least wanaweza wakapata vile vitu muhimu vya kuweza kuanza kudevelop hizo solutions, na ndio maana mpaka sasa tuna vijana ambao tayari wana prototype ambazo wameweza kuzidevelop kupitia hiyo startup studio tulionayo. So far tumeweza kuwa reach out vijana zaidi ya 240 kwa miaka 4 tangu tumeanza, ambapo vijana wengi wanatoka kwenye rural areas, maeneo mbalimbali ya nchi. Wameshaanza kupata prototypes ambazo mwisho wa siku tunatarajia zitaingia sokoni kama products.